Nikirukaruka Hosana amen.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Nimekuwa nikikuja maombi nyumbani, tumekuwa tukisumbuliwa na wachawi, lakini niko na ushuhuda moja. Juzi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na tumbo, mgongo. Nikachukua Living Water nikameza drops hapa. Nikasema kupitia kwa haya maji naomba nipone, instant healing. Pastor, kuamka tu hivi kutembea kwenda huko, hayo maumivu yalikuwa yameisha kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Yaniburudisha nikirukaruka Hosana amen.
Ingine Pastor, kulikuwa na paka alikuwa anakuja anazunguka nyumba hivi kukiwa jioni kitu kama saa 1 hivi. Hiyo paka anakuja anazunguka nyumba round. Nikachukua hiyo bomu nikazunguka na mimi kama hiyo paka. Nikamuongelesha nikamwambia najua wewe si paka bali ni mtu. Round hii tutapambana na wewe. Na kuanzia leo nisikuone hapa. Tangu hiyo siku sijaiona huyo paka. Naomba Pastor,
Aliyegeuka paka afe akiwa paka.
naomba uniombee nipate nguvu za maombi, sababu nyumbani hata wazazi wetu walikufa kitambo, hawakuwa wamemjua Mungu. Vile nimegeuka nimeanza kukuja kanisani, wameanza kunikataa, wamesema nimeanza kukua mchawi, hawanielewi. Wananikataa wote.
Uwe mchawi wa maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usiku saa 6 unawasha maombi, unakamata, unakamata, unakusanya. Uchawi na uganga unakusanya, kansa na presha unakusanya, mauti na matanga unakusanya. Zika ndani ya moto katika jina la Yesu. Wote wanaoishi kwa hiyo plot wanaishi salama kwa sababu unakusanya.
Amen.
Maombi yako inafanya kila mmoja anaishi bila dari kupigwa na majini.
Amen.
Unajua ukimpata Yesu wengine hawatakuelewa.
Pastor, kitu kingine, kuna siku nilikuja maombi one on one, nikakuambia kuna mahitaji nilikuwa nayo, lakini kuna kitu kimoja nilikuficha Pastor. Nyumbani tulizaliwa watatu. Sasa kuna wakati nilikuwa nataka kutafuta passport. Nikatoka kwangu nikaenda nyumbani kutafuta death certificate za wazazi. Brother na makazini zangu wakaficha hizo documents hawakunipatia. Nikaenda nikaomba mtu mmoja, mzee mmoja mwenye ako na majina yanafanana ya babangu akanipatia. Pastor, surprisingly nikaenda passport. Ile passport ikatoka haina hata yale majina ya yule mtu niliomba nini ID zake. Ikatoka majina yangu mawili vile nilikuja maombi.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ukimpata Yesu unapata vyote.
Amen.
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 Si Mungu akupe kile ambacho unataka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapotoka kwa ibada uende nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Pastor, naomba uniombee nipate contract.
Uipate kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, Pastor, Mungu akubariki.